Na leo tumepata bahati ya kufahamu historia ya mwanasiasa nguli kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia Nape Moses Nnauye. Nape alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo katika serikali ya awamu ya tano chini ya hayati John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mtama lililoko mkoani Lindi. Nape alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1977 huko mkoani Mwanza. Asili ya mamake mzazi Nape ni kutoka mkoani Singida. Yeye ni Mnyiramba. Asili ya baba yake Nape ni kutoka mkoani Lindi. Yeye ni Mmakonde. Nape alianza elimu ya msingi huko mkoani Singida mwaka 1987 hadi mwaka 1989 katika shule ya Mwanga iliyopo wilayani Iramba kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la tatu. Alihamia mkoani Mwanza na kuendelea na elimu ya msingi katika shule ya msingi Bukumbi iliyoko wilaya ya Misungwi kati ya miaka 1989 hadi 1993 alipohitimu darasa la saba. Nape ni kati ya wanafunzi watatu waliofanya vizuri kwenye shule hiyo. Alichaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari. Kati ya mwaka 1994 hadi 1997 Nape alisoma na kuhitimu kidato cha nne katika shule mbili za sekondari. Alisoma kidato cha kwanza na kidato cha pili mwaka 1994 hadi 1995 katika shule ya sekondari ya Kutwa ya Ngudu iliyoko wilayani Kwimba, na baadaye akamaliza kidato cha pili na kuendelea na kidato cha tatu na cha nne kati ya mwaka 1995 hadi 1997 katika shule ya bweni ya sekondari Nsumba iliyoko Mwanza ambako alihitimu elimu yake ya sekondari. Nape aliendelea na elimu ya juu ya sekondari kwa kujiunga na mchepuo EGM, uchumi, jiografia na hesabu katika chuo cha ualimu Butimba. Alisoma kuanzia mwaka 1998 hadi alipohitimu mwaka 2000. Kati ya mwaka 2000 hadi 2002 ilianza elimu ya juu ya kusoma shahada ya sayansi ya jamii katika chuo cha sayansi ya jamii Kivukoni. Alihitimu na kutunukiwa shahada hiyo mwaka 2000 akibobea katika masuala ya sosiolojia, fiziolojia na siasa. Nape alijipanga na kusoma shahada ya pili mwaka 2002. Hii ni ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa kutoka chuo cha diplomasia Dar es Salaam, ambayo alihitimu na kutunukiwa shahada mwaka 2003. Baadaye mwaka 2005 alikwenda nchini India kujiendeleza zaidi kimasomo, akafanikiwa kusoma shahada ya saikolojia, lugha na habari alipohitimu na kutunukiwa shahada hii mwaka 2008 na chuo kikuu cha Bangalore. Safari yake katika elimu haikukoma hapo. Mwaka 2009 alianza kupanda ngazi za ubobezi wa juu zaidi. Alijiunga na chuo kikuu cha Mzumbe campus ya Dar es Salaam na kuanza masomo ya shahada ya umahiri ya usimamizi wa umma, Public Administration. Mwaka 2010 alitunukiwa shahada hiyo. Uzoefu mkubwa wa Nape katika masuala ya uongozi umejikita katika masuala zaidi ya siasa kuliko utaalam. Amekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa tangu mwaka 2002 hadi mwaka 2012, lakini pia amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho 10 hadi mwaka 2011. Aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, mahali alikotumikia kwa mwaka mmoja kabla ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa mwaka 2011. Kisha mwaka huo huo akateuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM, nafasi aliyoishikilia hadi mwishoni mwa mwaka 2015. Nape alianza harakati za kusaka ubunge mwaka 2010. Alishiriki katika kinyang'anyiro cha kura za maoni ndani ya CCM katika jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam bila mafanikio. Aliyeshinda kura za maoni ni Hawa Ng'umbi. 2015 Nape alihamishia majeshi nyumbani kwao jimbo la Mtama. Bahati kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba mwanasiasa nguli ndani ya CCM marehemu Bernard Membe alikuwa ameshatangaza kuliachia jimbo hilo na kugombea urais. Nape alipambana sana kushinda kura za maoni ndani ya chama chake na kupata kura 9344 dhidi ya mpinzani wake Selemani Matthew aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga. Mambo mawili makubwa yanayojenga nguvu na uwezo wa Nape katika siasa.
Za sasa. Kwanza ni mmoja wa wanasiasa vijana mwenye nguvu na ushawishi mkubwa kwa maamuzi ndani ya CCM. Mchango wake kwenye siasa za jumla na kuimarisha CCM katika miaka ya hivi karibuni hauwezi kupimika. Kukaa ndani ya chama cha CCM kwa muda mrefu na uzoefu mkubwa na ulimjengea uwezo wa kutosha wa kujua mambo gani zaidi ya kudili nayo ndani ya chama chake na kuweza kupimwa utendaji katika chama hicho. Nape amekaa na kuongoza kitengo cha habari na uenezi cha CCM Taifa kwa miaka kadhaa. Katika kipindi hicho, CCM ilipitia katika wakati mgumu wa kisiasa. Kitengo kilichoongozwa kitaalam na ndani ya vyama hujulikana kitengo cha propaganda. Hata kama wahusika hawalipendi jina hili, lakini ndio lilivyo. Nape aliendelea kulifanikisha hilo katika wizara yake ya habari na kushughulika na kero mbalimbali za wasanii, wanamichezo na wanahabari na hata ustawi wa jamii kimichezo na kiutamaduni. Lakini ikiwa wasiwasi wa wadau kuhusiana na Nape ulijaribu kutimiza wizara hii katika kuimarisha propaganda, na hilo ndilo lilomuunganisha kupitia chama hicho. Matarajio ya Nape yalikuwa kuweka matamanio yake katika vitendo. Miaka kadhaa iliyopita, yeye amekuwa mmoja wa watu walioamini kwamba serikali ya CCM imekuwa ikiyumba kwa sababu ya kuwa na mawaziri mizigo wanaoshindwa kusimamia mambo muhimu mengi ambayo kimamlaka yako chini yao. Nape pia aliweza kukutana na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa sanaa, habari na michezo ambao aliweza kufanya nao mazungumzo mbalimbali ili kujenga ustawi wa wizara yake. Wengi wao walitaraji lazima angekuwamo kwenye baraza la mawaziri kama mtu aliyefahamu vizuri CCM, lakini bado wanataraji kwamba umuhimu wake ndani ya chama chake na serikali atavihudumu vizuri zaidi ili mwisho wa siku watu waone mabadiliko wanayoyataka katika wizara yake na zingine zinazoweza kuweka ustawi wa kitaifa. Nape ana kibarua cha kuwaonyesha Watanzania kuwa yeye binafsi na wizara yake na hata cheo chake waheshimu uhuru wa habari. Kila mtu anasubiri kuona ni namna gani atakavyoivuka kadhia hii na kuhakikisha kwamba anakuwa na sheria imara itakayotenda haki sawa na wadau wote. Mwaka 2017 mwezi wa tatu, Waziri Nape aliweza kuvuliwa uwaziri aliyekuwa hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli kutokana na kashfa ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuweza kuvamia kituo cha Clouds Media Group. Taarifa hiyo ambayo iliweza kumweka Nape Nnauye katika hatari kubwa. Mara baada ya taharuki hiyo ya waandishi wa habari walipopata taarifa ya kikao kilichoandaliwa na aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye, kikao hicho hakipo tena na kuzuiwa na maaskari na baadhi ya maaskari hao na kuweza kumnyoshea bastola Nape Nnauye. Ndipo Waziri Nape kuongea kwa hasira akitaka kujua nia askari hao ya kumnyoshea bastola, huku kundi kubwa la waandishi wa habari wakipiga kelele wakitaka askari hao wamwachie Nape aongee alichotaka kuzungumza. Lakini Nape aliweza kusawazisha kwamba alitaka kudai kuwa nia yake ilikuwa ni kutaka kuwatuliza wananchi watulie. Mara baada ya hapo, Waziri Nape aliendelea kulihudumia jimbo lake la Mtama huko mkoani Lindi na kuendelea na vikao mbalimbali vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote kimya kingi kina mshindo. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliona mchango wake na kuweza kumteua tena kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Na hapo ndipo safari ya Waziri Nape iliendelea tena upya kwa kuyafanya yale yale ambayo alikuwa anayafahamu katika wizara hiyo. Lakini tusisahau kwamba Nape ni baba wa familia ya watoto wawili waliofahamika kwa majina ya Jaydan pamoja na Jason na mke wake anayefahamika kwa jina la Robi. Na hiyo ndio historia inayomhusu Nape Moses Nnauye, harakati na changamoto